Yaani unanifukuza mimi? Mnanifukuza mimi? Sasa sikilizeni, mimi naondoka, lakini nitachokwenda kukifanya mtu asilie na mimi. Haijalishi kama wewe Makoti mwanangu, mimi ninafanya, nitafanya.
Sikia faza Malume, tusifikie huko. Sawa, mimi na wewe ni baba na mtoto, sitaki tugombane, kwa sababu mwenyewe nikisema lete mambo ya South nitakuumiza Malume.
Mganga, mimi nimerudi tena.
Karibu.
Nimefanya vyote lakini hakuna kilichobadilika. Ile kofia nimeivaa kama ulivyonipa maelekezo, lakini Kicheche hajabadilika chochote. Ndo kwanza yani hataki hata kunisikia. Hana mwanamke wake huyo, yani ndo mahusiano yao yani imepamba moto, ndo yako serious hatari, hataki hata kuniona mganga.
Hiyo nguo iko wapi?
Hii hapa.
Binti.
Ndio mganga.
Hii nguo inaonyesha haijavaliwa na Kicheche, na mbali ya kuvaliwa, lakini pia inaonyesha kwamba hii nguo sio ya Kicheche, na kama unavyojua mimi dawa zangu hazijawahi kufeli kabisa.
Lakini mganga, mbona niliyempa hiyo kazi ni rafiki yake tena wa karibu sana, na nimempatia hadi pesa tena akanithibitishia kwamba hiyo kofia ni ya Kicheche na ameivaa.
Inawezekana mamangu, binadamu hawaaminiki, wana tabia ya kubadilika badilika kama vinyonga. Katika maisha yako usiwaamini binadamu. Kama nilivyokwambia awali, mimi katika uganga wangu sijawahi kuongopa, na sifa zangu nadhani unazifahamu huko kote, sina sifa mbaya katika uganga wangu. Labda nikushauri kitu, nenda kamchunguze uliyempa kazi, inawezekana kuna kitu hakipo sawa.
Naomba unisamehe mimi Makoti, najua umepigwa kwa sababu yangu.
Unajua faza Malume ananichukulia kama mimi mtoto mdogo Malume. Anawezaje kunipiga mimi mbele yako Malume? Hii tafsiri yake ni nini? Siwezi kukubali. Lazima nitamuonyesha Malume, tutaonyeshana.
Pole baby, najua umeumia.
Wewe ngoja tu, mimi nitajua nini cha kufanya, ila siwezi kukubali Malume.
Mbona nifanyia hivyo lakini?
Nimekufanyia nini?
Huu mzura sio wenyewe.
Shida sister, unashindwa kuelewa kitu kimoja. Wewe pale siku ulivyokuwa unaniforce, mimi ilibidi tu nikubali. Ila ukweli mzura sio wenyewe. Wenyewe nao Makoti. Na mimi nikashindwa namna gani ya kuchukua.
Mi sijapenda. Sasa sikiliza, naomba ufanye juu chini niweze kupata mzura aliovaa Makoti, na kuomba utafute mzura aliovaa Makoti. Mimi nitakupa zawadi yoyote ambayo hata sijai kukupa. Achana na pesa, nitakupa zawadi nyingine yoyote ambayo hata sijai kukupa, lakini tu nipate huo mzura.
Okay. Anyway, mimi nitajua jinsi gani ya kuupata. Nitajua namna ya kufanya ili niupate.
Usiniangushe. Naomba kabisa, nakutegemea wewe. Yaani nakutegemea.
Ila sister, utanipa kama ulivyoniahidi hivyo vitu?
We usijali, mimi nitakupa zawadi yoyote utakayoitaka. Mimi si nimekuahidi mwenyewe nitakupa zawadi ambayo hata sijawahi kukupa, achana na pesa. Lakini mimi lazima nikupe zawadi ambayo mwenyewe itakufurahisha. Wewe nifurahishe kuletea huo mzuri aliovaa Makoti uone. Mimi nitakupa zawadi yoyote ile.
Basi limeisha hilo sister, nitajitahidi.
Ah, poa.
Sawa.
Yaani kiukweli Witi, mi hata sielewi kinachoendelea.
Kuna nini?
Najikuta nimempenda Makoti kupindukia. Yaani huwezi amini, naishiwa pawa kiasi kwamba nimejikuta namnasa kibao sponsor wangu kwa sababu ya Makoti.
Wewe umefanya hivyo?
Ya, ni mapenzi. Imenibidi nimchague mmoja. Mi nikaona nimchague Makoti.
Sitaki kuamini. Yaani wewe ambao ulikuwa unanunua wanaume na kumalizana nao hapo kwa hapo, leo hii umezama kwenye mapenzi.
Nafikiri kwa sababu nilikuwa sijampata aliyoumbwa kwa ajili yangu, ila naamini Makoti ndio mtu aliyoumbwa kwa ajili yangu. Nampenda sana.
Haya, akili kichwani kwako. Hayo mapenzi mimi sikupingi, maana mapenzi hayaingiliwi, shoga yangu.
Sasa mimi huyu ni mwanangu wa kumzaa, anaitwa Makoti. Fanyeni mnavyoweza muwe naye, mkishampata tu nipigieni simu, mimi nitakuja. Fanyeni kwa uangalifu, kwa sababu jua linakuchwa. Kabla jua halijakuchwa muwe mshampata.
Sawa mzee, hilo limeisha. Na vipi kuhusu pesa zetu zilizobaki?
Mkimaliza kazi yenu, mimi nakumalizieni pesa zenu.
Sawa mzee, tarajia mambo mazuri.
Sawa.
Uwai location, mimi kuna vitu naenda kuchukua huko. Pia nitakuja na director, maana tayari tumeshaipata location. Uweke kila kitu sawa. Pia uhakikishe hii video tumefanya sana ni siku 2, maana bajeti yake ni kubwa na location zake za gharama sana.
Haina noma malume. Tena nafikiri mimi sitachukua hata muda mrefu, kwa sababu sasa hivi hapa naenda pale mnanilio pale tunapofanya mazoezi, naenda kuchukua madensa wangu, tukiingia seti pale ni kudance ni kudance, maswele ngala bwana, tunavuta nesepare kidogo, vuta nesepare, vuta nesepare. Baada ya hapo napigwa seti zangu mbili tatu hivi malume, nafikiri nakuwa haina hata muda mwingi malume, ni siku moja tu, sio siku 2 kama wewe ulivyosema.
Basi sawa kama itakuwa ni siku moja, maana video hii nimetumia gharama sana, na ndio maana nataka tumalize mapema ili bajeti zingine zisiongezeke.
Sasa haina noma malume, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Halo? Makoti anakuja hapo, amewapitia madensa wake. Kwa hiyo nyewe mwanze kushuti vitu vya muhimu, mimi nikija tutamalizia vitakavyokuwa vimebaki. Haya.
Festo, mimi nishajua ukweli, lakini mapenzi yamenizidia. Nachotakiwa kufanya ni kunipa mimi mimba. Ukishanipa mimba hawezi kutuzuia.
Ina maana yale yote niliyokuwa naongea mlikuwa mnanidharau, si ndio?
Lakini baba.
Wewe, hebu ondoka. Ondoka!
Nimeambiwa ulitaka kukutana kimwili na Festo. Sasa basi, ni mwiko mkubwa kukutana na mwanamume kabla hajakuoa. Na lingine, mjomba wako kesho anakufuata, unatakiwa usafiri. Ameshakutafutia chuo huko, unatakiwa ukasome muda wa miaka 3. Ukimaliza ndio utarudi nyumbani hapa.
Mama, mbona imekuwa ghafla hivi?
Usiniambie ni ghafla, mimi nayapambania maisha yako. Nenda kajiandae kesho safari, umenielewa?
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Festo nimemkuta.
Festo ana matatizo.
Matatizo? Matatizo gani tena mama?
Huyu bwana amelazwa na anaonekana na msongo wa mawazo. Hapa unaponiona ndo naelekea huko hospitali.
Amelazwa?
Madaktari wamesema ana msongo wa mawazo, na mimi najua kinachompa hayo mawazo ni mahusiano yenu. Kwa hiyo hakikisha unatafuta njia mzuri ya kufanya mwenzio apate faraja, yasije yakatokea makubwa zaidi ya haya.
Sasa unaenda saa ngapi huko hospitali mama?
Ndo naelekea sasa hivi.
Basi tuongozane.
Sawa. Mtoto wangu amelazwa hospitali Hiyo yote kwa sababu yako wewe na huyo mwanaume wako mlioamua kuchiti na kufanya umalaya. Mnataka kuniulia mtoto wangu, si ndivyo?
Mbona sikuelewi shoga yangu?
Kelele huko. Mimi na wewe hatuna ushoga. Hivi ingekuwa mimi shoga yako, ungeamua kutembea na mume wangu na kati nilikutambulisha kama rafiki yangu? Sasa basi, nataka nikwambie, mtoto wangu amelazwa hospitali kwa sababu ya msongo wa mawazo. Hiyo yote kwa sababu yenu nyinyi mnaingilia mahusiano yao. Likitokea na kutokea, mwanangu akafariki, wewe na huyo mshenzi mwenzio mutamla nyama. Washenzi wakubwa nyinyi.
Hello? Amekufa?